Wala usichokoze, wala usitamani ikajitokeza. Nimeenda wiki iliyopita kutoa pole Kateshi, na nitahimiza mtoe vitu, chakula, kama mna shuka mpya kusanyeni kwa wachungaji tuwapelekee wale watu. Unaangalia kwenye TV, ukifika hali ni tofauti. Nimetoka Arusha na wale nilioenda nao. Tulipofika tulienda kanisa la kwetu. Tumekuta wachungaji wa CCT baadhi. Mchungaji wetu pale ndio mwenyekiti wa wilaya wa CCT. Wakati tunaongea kidogo, unawaona kama wako msibani kabisa na hamna maiti. Lakini hali ni mbaya mno. Kanisa letu liko bondeni, nilikuwa nimeogopa sana litasombwa, lakini Yesu akatunusuru, yakazunguka hivi, yakaenda kwingine. Sasa mwinjilisti mmoja akasema, baba askofu, akili yangu haifanyi kazi. Nikamwambia, mbona inafanya kama inafanya kazi? Akasema haifanyi. Maiti yale nimeona maiti 50, akili haifanyi kweli. Tukaomba nao, tukaenda kwa Lutheran pale, maana mkuu wa jimbo, msaidizi wa askofu wananisubiri. Tukaenda na hawa wachungaji wote tukafika. Tulipofika, mchungaji wetu akasema, jana nilimjulisha mkuu wa jimbo kwamba baba askofu anakuja. Akasema yule mchungaji wa mkuu wa jimbo anasema, akaniambia usiongee na mimi, akili yangu haifanyi kazi. Nikamgeukia, wewe mkuu wa jimbo, ni kweli akili yako haifanyi kazi? Akasema haifanyi. Mbona kama inafanya? Akasema haifanyi kazi. Na kweli ukimwangalia ametuna kama haifanyi kweli, lakini anaelewa. Akasema nikamwambia nini nimekupata? Akasema nilikuwa naendesha ibada saa 11 asubuhi. Akaja kijana akasema, mchungaji, tupe ufunguo, maji yamekuwa mengi. Nikamwambia acha gari ikae hapo hapo. Akaja wa pili akaniambia, mchungaji, maji na tope mengi, gari tuihamishe, tupe ufunguo. Akasema, nikamwambia gari acha hapo hapo. Nikabatiza mtoto, nikafanya ushirika, kumepambazuka, mvua inanyesha, maji tunayasikia. Anasema naangalia nyuma ya kanisa, maiti ya mtu, maji matope yamefika dirisha la kanisa. Vijana wakaenda wakatoa maiti. Kuangalia katikati ya kanisa, maiti ya pili. Vijana wakatoa. Kuangalia huku tena, maiti ya mtoto. Vijana wakatoa. Nikaangalia nyumba yangu pale juu, nikaona nyuma ya nyumba wanatoa maiti tatu. Akili yangu ikaharibika. Ni kama niliona ghadhabu ya Mungu kidogo, ni kama gharika ilijichomoza kidogo. Sisi hatujitambui hata kidogo. Tunasherekea, tunafurahi, tunatukana, tunaongea. Na mimi nikawaza sana, nikamwambia twendeni Gendabi, ndio kuliko athirika sana pia. Wakati tunapita mji wa Kate, soko limeisha, limefagiliwa, hamna, matope tupu. Majeshi yako pale, wanabeba matope, magari mapya, malori. Ghadhabu ya Mungu, ndugu yangu, usiombe. Sio mahali pa mafuriko, sio mahali pa mahangaiko. Hawako bondeni, wako mwenye mwinuko kama sisi. Tukaenda tukakuta wanajeshi, mawaziri, watu wa Red Cross wapo, wakatuvusha kwa miguu, gari haiwezi kwenda. Tukafika mahali wakaniambia hapa ndio mji wa Gendabi. Nawaambia mji uko wapi? Kwa sababu ni uwanja kama wa mpira, hamna chochote. Wakasema si ndio ulikuwa hapa? Sasa hapa mji jengo liko wapi? Wakasema yalifutwa. Hapa hii unayoona sio udongo, ni matope. Kama gharika kabisa. Mwalimu mmoja akatusimulia, anasema niliamka Jumapili, ni mwalimu na ni mwinjilisti. Nikawa naenda ibada saa 12:30. Binti anadeki. Nikasikia mgurumo kama lori ya tani 70 labda. Nikamuuliza binti yangu, hii gari kubwa hivi inatoka wapi huku kwetu?
Binti akacheka akasema sijui. Anasema nimetoka nje naona kama oili nyeusi inamiminika toka juu, ndio inayonguruma na majabali, na wale mlioenda mliona ni majabali. Alafu anasema nilikuwa naona nyumba pale nikaona zimeviringishwa tu hivi, hakuna shughuli. Inaendelea kuja. Akasema nikaingia ndani nikachomoa mke wangu na wale vijana, tukakimbilia nyumba ya baba iko chini yake. Akasema tulipoingia nikasema tuko salama, wacha niangalie sasa. Anasema natoka nje, nyumba ya kwangu inaviringishwa na ng'ombe naona pembe peke yake inazunguka. Akasema nikawaita tukakimbia ng'ambo, duka tukaponea huko. Ghadhabu ya Mungu ndugu yangu usiombe. Kuna tajiri nimesahau jina lake pale Katesh. Mabasi yake aliona basi inapita bila dereva, matope yanabeba. Akaona tena ya pili inakuja, akachoropoka ndani anaenda okoa basi lake, ndio akamwokoa yeye. Hali ni mbaya, malori yalisombwa. Ndugu yangu, ghadhabu ya Mungu ikidhihirishwa unaweza ukafa kabla haijakufikia. Watu wali na yule mkuu wa jimbo namuuliza unajisikiaje? Anasema najisikia kama nimeachwa, hakuna mtu ananipenda. Hakuna, sio hakuna anayempenda. Watu wanawapenda na wanawaona na hawana la kufanya. Ujue watu wanabebwa na matope na wanasema tuokoeni, na waokoaji wenyewe hawawezi subutu. Ghadhabu ya Mungu ikidhihirishwa, ndugu yangu, hakuna mahali salama. Kumbe sina nyumba, sina chochote, inaweza sombwa. Namuuliza yule mwalimu ilichukua masaa mangapi? Akasema dakika 45, kazi imeisha. Mji umefunikwa, wenye simenti za jumla zimekwisha, nondo imeondoka, wenye mchele umekwenda Katesh, kwenye wale wenye simenti za jumla zimeisha, mazao magunia maelfu yamekwisha. Hakuna tumaini ila mwanadamu kwa vitu. Ndugu yangu, ghadhabu hii imedhihirishwa. Mimi nikajihoji wakati nasoma hili neno, je, mimi nahusika na kuisababisha? Sisi au ni Kenya au Ulaya au Marekani au ni mashariki ya mbali, sisi tunahusika na ghadhabu ya Mungu kuja juu yetu? Ama sisi ni salama, hii haituhusu? Nikajihoji, nikaangalia maisha ya Wakristo leo, nikiyapima tofauti na asiye Mkristo, sioni maneno yake. Biblia inasema yawe amekolea munyu, hana hata magadi kwenye maneno, ni machungu magumu.